Kusikia watu wakitoa gharama za endorsement wameweza kuendorse kwenye baadhi ya kazi zao, na si mara ya kwanza kusikia hizo taarifa, ila kwa Tanzania ni mara chache sana sana kusikia wasanii wakielezea namna ambavyo wamekuwa wakiendorse kwenye kazi zao, ni mara chache, lakini imewezekana kwa Mtanzania Tommy Flavour anayetokea pale Kings Music kuelezea kwamba ametumia zaidi ya milioni 200 kwenye albamu yake mpya. Ukumbuke tayari albamu ya Tommy imeshatoka. Star huyu wa muziki wa Bongo Flava Tommy amefunguka kuwa ametumia kiasi cha pesa cha Kitanzania milioni 200 kuweza kuandaa albamu yake ya Heir to the Throne ambayo ina collab almost za wasanii kadha wa kadha, na kutoka nje pia kuna korabo mbili international. Nimepata kuona majina ya wasanii hao akiwemo Masauti kutoka nchini Kenya, lakini pia akiwemo Tanasha Donna naye anatokea Kenya. Lakini endorsement tunaambiwa humo imewekwa zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 200 za Kitanzania kwenye utengenezwaji wa album yote. Unadhani kwa investment kubwa kama hii aliyofanya Tommy inaweza kumletea impact kwa namna gani mara baada ya album hii kuweza kutoka? Zaidi unaweza kuachia kwenye comment hapo, alafu kisha tuweze kujua endorsement ina deserve kuweza kumfanya msanii apate anachotaka kukipata kwenye karia yake ya muziki.